Mheshimiwa Waziri, pia naomba tushukuru tu, tuendelee kuwashukuru sana wenzetu wa Carbon Tanzania kwa kazi kubwa wanayoifanya, lakini kwa kuona umuhimu wa kuifanya shughuli hii leo, na ni kwa mara ya kwanza tunakusanya kusanyiko kama hili la wanufaika na kuweza kuwapatia fedha hizi wao wenyewe moja kwa moja mbele yako wewe waziri mwenye dhamana. Wamefanya jambo kubwa sana wenzetu wa Carbon Tanzania na tunawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, mradi huu wa hewa ya ukaa katika wilaya ya Mbulu umetekelezwa katika bonde la Yaeda Eyasi kama ambavyo taarifa zilianza kuongelewa hapa muda mrefu, na faida kubwa ambayo tumeipata sio tu kwamba wananchi hao wanapata faida ya fedha, lakini pia tumepata faida kubwa sana ya utunzaji wa mazingira, lakini tumeendelea kutekeleza utekelezaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi ambao sasa wananchi wanajua mipaka yao ni ipi, maeneo yepi ya kuingia, yepi ya kulima, yepi ya kufuga. Lakini kama ambavyo wakuu wa wilaya wametangulia kuzungumza hapa, wananchi hawa kwa elimu ambayo inaendelea kutolewa kila wakati, sasa wanajua kwamba maeneo ya misitu tukiyatunza na tukayalinda vizuri yanakuja kutupa faida zaidi ya misitu yenyewe iliyopo. Mradi huu wa hewa ya ukaa ya kule kwa wenzetu Kiteto imeanza tangu mwaka 2017 na wananchi wameendelea kunufaika. Kadiri mwaka unavyoongezeka ndio manufaa yanapokuwa makubwa.
Carbon Tanzania mtaiga mfano mzuri ambao umeanza vizuri bila kuficha, mmekuja kugawa cheki hapa. Jamani, hela nzuri. Niwaombe matumizi mazuri ya hizi hela, maana bilioni 4 sio mchezo, japo zitagawanyika katika vijiji mbalimbali, sio mchezo. Na naomba niwaambie, tukiongeza swala zima la kusimamia vizuri na uhifadhi, hizi credit zinaongezeka. Mkuu wa mkoa, wewe na kuweka mkuu wa mkoa wa mfano katika swala zima la biashara hii. Katika watu wameonyesha mfano ni Mwanamvua Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, na Queen Sendiga, mkuu wa